Mkanganyiko unaendelea kushuhudiwa katika sekta ya afya baada ya mahakama kutoa uamuzi kwamba bima mpya ya SHIF ni kinyume cha sheria na baadaye kuipa serikali siku 45 kukata rufaa ya kesi hiyo.
Na washikadau wakiikashifu serikali kwa kuharakisha bima hiyo bila kufuata sheria zote ili kuepuka matatizo yanayoathiri utoaji wa huduma.
Naam, Emily Chebet na taarifa zaidi.
Uamuzi wa mahakama ya kusitisha uamuzi wake wa awali hapo jana ya kwamba bima mpya ya afya maarufu SHIF ni kinyume cha sheria umewaacha washikadau katika sekta ya afya katika njia panda, huku wakilaumu serikali kwa kuharakisha mipangilio bila kufuata sheria zote.
It's been too rushed. It's like we are trying to get to some finish line that we must get tomorrow. And you can see the effect of that, because once you start doing things in a rush, you end up with these constitutional problems that we have seen. Now, of course, it is confusing to us why the High Court would rule that the SHI Act is unconstitutional and then still stay the ruling for 45 days.
Mahakama hiyo iliwapa serikali kupitia afisi ya mkuu wa sheria siku 45 kukata rufaa, huku wakiitaka bunge kufanyia mabadiliko vipengee vilivyotajwa ndani ya siku 120.
The first amendment that Parliament must do within the next 120 days is to extend the transition. That is our view. In other words, get out of the box of we must do this within 3 months. Why? I mean, who says we must do that? We have very easy solutions. The current contract we had with NHIF, once you extended the transition, you can renew the contract on new terms.
Wizara ya Afya hata hivyo imeendelea na mipango ya kuwahusisha wananchi na kuwataka kujisajili katika bima hiyo mpya. Mkurugenzi mkuu katika idara ya huduma ya afya Daktari Patrick Amoth aliongoza kikosi chake katika eneo la Kapsowar katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Mbeleni ulikuwa unaenda health center dispensary, kulikuwa na malipo kidogo. Hiyo sasa itakuwa ni gharama ya serikali kuu kuhakikisha ya kwamba hiyo pesa imewekwa, na wewe kitu yenye itahitajika kwako ni kujitokeza tu kujisajilisha na bima ya SHA.
Majaji watatu katika mahakama ya juu walitoa uamuzi kuwa sheria hizo zilipitishwa kwa haraka bila ushiriki sahihi wa wananchi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.